Mimi kwa jina naitwa Mohamed Ali Kawaida, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini la pili, nimeanza ziara zangu kutoka au katika mikoa mbalimbali, nikianzia na mkoa wa Manyara katika wilaya ya Mbulu. Mbali na hapo, nimeendelea na ziara yangu katika mkoa wa Arusha ambao wilaya ya Ngorongoro, na leo hii nimefika katika mkoa wa Geita, mkoa huu wa Geita kuonana na katibu mkuu mstaafu. Malengo makubwa ya ziara zangu hizi ni kuwatembelea viongozi wakuu wastaafu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Na hapa nawazungumzia wenye viti wa vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa, makatibu wakuu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa, pamoja na wale waliokuwa makamu wenye viti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana Taifa. Malengo yangu ya ziara yangu hii ni nini? Ninayo malengo makubwa matatu. Ya kwanza ni kujitambulisha kwao rasmi kama msaidizi wao ama nayefuatia baada ya wao. Lakini lengo langu la pili ni kuwapongeza. Kwa hakika wamefanya kazi kubwa na iliyotukuka katika muda wao wote wa uongozi kwa muda wao. Kwa hiyo tuna haki na wajibu wa kuwapongeza kwa kazi ile kubwa ambayo wameifanya. Lakini la tatu, wanayo mambo mengi ambayo walitamani kuyafanya ndani ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana. Lakini wanao ushauri kama watu ambao tayari wamepita katika Jumuiya ya Umoja wa Vijana. Wanazifahamu shida, wanazifahamu raha, wanazifahamu karaha, lakini wanafahamu na yepi ambayo ni mazuri zaidi walitamani kuyafanya, ila kwa sababu ya muda hawakuweza kuyafanya. Kwa hiyo nilitamani sana kuyasikia hayo nayo kutoka kwao. Lakini chengine ni kubadilishana uzoefu. Wao wamewahi kuwa katika hii taasisi ya Umoja wa Vijana, kwa hiyo watupe uzoefu ya yale ambayo kwa muda wote wa uongozi wao waliowafanya na waliokutana nayo.
Kwa sababu mwezeshe Mheshimiwa Rais kukutana na viongozi wote wa serikali za wanafunzi, ameyasikia matatizo yao, ulishamweleza vizuri, alishayafahamu. Kwa hiyo ikawa rahisi sana kuyachukua na kuja kuyafanyia maamuzi kwenye kila kikao. Sasa kazi yetu kubwa ni kusimamia upande wa bodi ya mikopo kuhakikisha wanalipa kwa wakati ili kusiwe na malalamiko mengine. Mheshimiwa Rais ametimiza wajibu wake. Amefanya hivyo kwa sababu anajua kwamba ame build up uchumi, uchumi unaenda vizuri, uchumi unakuwa, makusanyo yetu ya mapato ni makubwa. Kwa hiyo kumwongezea mwanafunzi kutoka 8,500 kwenda shilingi 10,000 per day ni hela nyingi, sio hela ndogo. Lakini anajua kwa sababu ya uchumi wetu umekuwa, unaweza kusustain na kusupport hilo ongezeko. Kwa hiyo nitaka ili niseme ni politically ni hatua moja kubwa ambayo ameifanya. Kwa hiyo mimi nipongeze sana. Eneo la pili ambalo lazima uendelee mwenyekiti kuendelea kulifanyia kazi ni machinga pamoja na bodaboda. Machinga na bodaboda. These are two forces ambazo ni kubwa sana. Nafahamu ukiangalia bodaboda, wako bodaboda lakini wako bodaboda ambao umri wa umoja wa vijana wenda wengine wamevuka. Lakini they look like vijana.
Kwa tabia tu.
Na kabisa. Kwa hiyo uwezo kwa subject kwa watu wazima. Uwezo ukapeleka wazazi, wala uwezo kama ni watoto wa kike ukapeleka UWT. Kwa hiyo hili eneo pia ni vizuri kuendelea kuliwekea mfumo, kulifikiria vizuri, vitu gani hasa tufanye, vitu gani tuwafanye waweze kuona kwamba jumuiya pia inathamini na kutambua.
Tunachukua zile ajira milioni 8 tukakalkulate katika mkoa roughly zinatakiwa zitoke ngapi. Kwa hiyo activity nyingi ambazo zitatoka katika halmashauri na katika mkoa zinalenga huko. Na mbinu kubwa tuliotumia, tumechukua mazao yale ambayo tunadhani kwa hapa ni rahisi vijana wakaingia. Tuna alizeti, tuna mpunga, lakini tuna mifugo. Kwa hiyo katika namna kila watu watakavyojiandaa, tuna uhakika tunaweza tukapata ajira nyingi. Mheshimiwa Rais amezungumzia hizi industrial parks, na zenyewe tumetafuta wawekezaji, wapo wakubwa, wapo wakati, lakini na wadogo sana. Sasa wale wadogo tuna target vijana wetu walioko na kwa kutumia fedha ambazo zinatoka katika halmashauri, lakini vile vile kuna CSR ambazo zinatoka kwenye makampuni ya migodi. Tumetafuta namna ya kuzifanya zielekee huko. Na tunakwenda vizuri. Nadhani Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, next week tutakupa taarifa ya mwisho lini tunasainiana nao na miradi mingi itatoka. Walikuja wenzetu wa EACOP, wana fursa kubwa ya wanahitaji kuku 500 kwa siku. Sasa tukasema ile angalau hata tukipata 100 kwa siku kwa vijana ni kitu ambacho kitabadilisha sana maisha yao. Kwa hiyo tunakuhakikishia kwamba kama mkoa Tuna focus kubwa sana hasa kupambana na hii unemployment. Na wenzetu SUA wameleta ombi next week nadhani watakuja. Kuna vijana wanawapeleka Israel, wanajifunza kilimo. Sasa wakirudi wanakwenda wapi? Bahati nzuri tulikuwa Dodoma, tukaisikiliza ile opportunity, tukaambia sisi anzeni na Geita. Kwa hiyo they are coming. Na yeye tutafuta kwa namna gani wanaweza wakasaidia vijana ambao hata hana clues kilimo kinakwenda namna gani. Kwa lengo ni kuboresha kilimo na kukifanya hata kijana ambaye amemaliza university leo anaweza akaona kule kuna fursa kuliko maofisini. Kwa hiyo yote kwa ujumla wake tutayazingatia.